Leo tunaendelea kujifunza kwa ile mafunzo yetu ambaye nilikuwa nafunza tu, nasikia tu kuendelea na kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtanisamea tu hapo, maana kila mtu ako na vile anasikia Mungu kumuongoza. Kwa hivyo mimi nasikia kuendelea na ujumbe huo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa zaidi mambo ya Roho Mtakatifu. Ninashukuru maana ndugu Diki amekuwa akiendelea na hiyo mafunzo. Tena ninashukuru Roho Mtakatifu kwa ajili, yani vile ninavyosikia, vile Mungu anavyonipa ile ujumbe nikiwa kwa nyumba. Hata nikikuja na nikose hiyo nafasi, ninashukuru Mungu, nashukuru Roho Mtakatifu umuongoza ndugu wakati anafundisha. Hapo ndio nikajua Mungu ako pamoja na mimi. Haleluya.
Amen.
Nikajua Roho Mtakatifu anataka kitu kizuri. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka tujue sana kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kanisa na ndio Yesu Kristo. Haleluya. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, ukisoma maandiko kwa kitabu cha Warumi, anasema ya kwamba wewe si wa Kristo. Maana Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Na anasema ya kwamba tunaona Yesu Kristo akisema, nitamuomba Baba awapeeni msaidizi ambaye ni huyo Roho Mtakatifu. Hakika Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Yeye ndiye anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa ndani ya Mkristo atakulinda popote ulipo. Maana yeye ni askari wako kwa nyumba. Yeye ni nuru, ni kila kitu ndani ya nyumba yako. Wacha hata ndani ya kanisa, ndani ya nyumba yako kwanza, ndani ya moyo wako kwanza. Huyu Roho Mtakatifu ndio macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anasema yeye ni nuru ya macho yetu na ni mwanga wa njia zetu kila mahali tunapotembea. Ni kwa nini wakati unatembea labda hata ungekanyaga kitu kibaya, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu anakuepusha hii mguu, unastukia umeruka hicho kitu. Ni kwa vile yeye ni mwanga wa miguu zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunastahili Roho Mtakatifu awe ndani ya kanisa. Atakuwa ndani ya kanisa namna gani? Anakuwa ndani ya kanisa kwa mioyo zetu, maana mimi na wewe sisi ndio kanisa. Haleluya.
Amen.
Na kwa vile sisi ni kanisa na tunaomba kwa Roho Mtakatifu, hilo ndio unasikia kanisa la Kipentekoste. Haleluya.
Amen.
Maana kanisa la Kipentekoste kazi yao ni kuomba. Kanisa la Kipentekoste kazi yao ni kuona. Tunaona maono, tunaota ndoto, unabii inaendelea, uponyaji upo, baraka ziko. Ni kwa sababu tuko kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndilo kanisa la Kipentekoste.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyo ndio mtu anaitwa, huyu ni mtu wa Kipentekoste. Ni kwa sababu umepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na hizo ndizo kila kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi ya Mungu na hiyo ndiyo kanisa. Hakuna kanisa lingine kupita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiwa Mkristo, jaribu sana katika maisha yako uwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu kwa njia gani? Huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatuonya tusiende katika njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa hata unataka utende kitu kibaya, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu wako ndani yako, unasikia anakuhukumu, anakuambia hapana, usiende njia hiyo, usifanye njia hiyo. Ama labda pengine umeongea kitu mahali, unasikia anaanza kukuhukumu, anakuambia ni kwa nini sasa ulifanya kitu kama hiyo? Wewe mtu mzima, mbona umefanya tabia hiyo kwa nini? Kwa Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Wakati anakuhukumu hivyo, anakusaidia uweze kutubu hiyo kitu ambacho umekitenda. Wakati unatubu, unamwambia Roho Mtakatifu, unisamee, nisamee, sitarudia, unisaidie nisirudie hiyo makosa, nisamee Roho Mtakatifu. Unajua watu wengine sisi tunaomba tu tukisema Baba nisamee makosa yangu, lakini haujaambia Roho Mtakatifu akusamee. Maana anasema msitweze unabii, eh? Ambia Roho Mtakatifu, nisamee mahali nimekukosea, nisamee mahali nimeenda kinyume, ili asiji kukaa na wewe. Angalia Daudi mtumishi wa Mungu, Daudi mfalme. Daudi alifika mahali, ukisoma kwa Zaburi, anaambia Mungu hivi, unisaidie, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usiniondolee Roho wako. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Bwana, ninakuomba Mungu, ninakuomba usiniondolee Roho wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha Mungu akiondoa Roho wake juu yako, wewe kwisha, hautakuwa na sei tena katika hii safari ya wokovu. Ile Roho wa Mungu ambaye ako juu yetu ndio anatuwezesha, ndio anatusaidia kuendelea na hii safari. Maana hii safari si rahisi, ina mambo mengi, lakini huyu Roho wa Mungu ambaye ameweka juu yetu, hiyo ndio nguvu yetu, hiyo ndio ujasiri wetu, hiyo ndio mamlaka yetu, hiyo ndio katiba yetu, hiyo ndio kila kitu chetu sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu akichukua hiyo Roho wake atuondolee, hakika hapo ndio kanisa limeharibika. Kanisa litakuwa limekufa kwa sababu Roho wake mwenyewe hayuko hapo. Sasa hapo watu wataanza kwenda kwa mwili. Hapo ndio unaona watu wanagongana. Hapo ndio utaona vitina imezidi. Ni kwa sababu Roho wa Mungu hayuko, ni mwili imebaki inafanya kazi yake. Lakini wakati Roho wa Mungu ako, kuna upendo mpendwa. Hata unaona mtu anakukosea, lakini upendo tu peke yake imefunika ile makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu hapa, hatutaonana makosa yetu. Hata ndugu nani akikukwaza, hata fulani, yani wewe unaendelea mbele. Yote ni amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama mwaishuhudia vitu kama hiyo, lakini kwa maisha yangu mimi nimeshuhudia. Wakati Roho Mtakatifu ako mahali, tunaona ya kwamba ni amen peke yake, amen peke yake. Hata kitu kama kikwazo inataka, yaani unaona ni amen. Yaani kila kitu inaenda vizuri. Hauoni makosa ya fulani, hauangalii fulani, wewe unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mkimbiaji wakati anakimbia, anataka ushindi. Mkimbiaji wakati anakimbia, yeye akili yake na mawazo yake, yani moyo wake na imani yake inatazama ile kamba, ndio yeye ameona peke yake, haoni mwenye anamfuata nyuma. Na hivyo hivyo ndivyo kanisa la Mungu liko wakati huu. Wakati umeona ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe unaona msalaba, unaona Yesu Kristo, wewe haujali na mwenye anakufuata. Hapo ndio unasikia ni amen, amen. Ni kwa sababu upendo ule umekufunika. Angalia watu wawili wanapokutana, msichana na mvulana wanachumbiana katika maisha yao. Labda huyu mwanaume macho imekaa vibaya, ama huyu mwanamke sijui anakaa namna gani, lakini kwa sababu ya ile upendo ambaye Mungu ameweka katikati yao, kwa sababu ya maisha yao ya mbele, hakuna mwenye anaona ile macho, hakuna mwenye anaona ile mguu, hakuna mwenye anaona ile nini. Lakini wakati ule ile upendo ikiisha, huyu mwanaume ataanza kuona kule kudole na huyu mwanamke ataanza kuona kule kumacho. Anasema hata nilifanya nini hii? Peleka hiyo macho yako huko mbali. Ni kwa sababu ile upendo imetoka. Hiyo upendo ikiondoka, basi tunaanza kuonana kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kanisani tusionane udhaifu wetu, tudumu katika ile upendo, tukae katika ile upendo, ili kanisa la Kristo liendelee kujengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tukisoma Biblia inasema ya kwamba kanisa, anasema ya Kwamba kanisa limejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio Roho Mtakatifu. Wakati naendelea kuhubiri, unaendelea kuhoji moyo wako wewe mwenyewe. Je, nimejazwa nguvu za Roho Mtakatifu? Maana hii safari inahitaji Roho Mtakatifu, haihitaji mwili. Tumekuwa tukifundishwa hapa kila wakati ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kwa mwili ni rahisi ukunje ngumi, maana tunapitia mambo mengi. Ukiwa kwa mwili ni rahisi ushike kiuno na kutusiana na mtu pale nje. Lakini wakati uko kiroho, mtu atakuongelesha ni kama hausikii, unamwangalia hata mpaka unaona. Mimi nimewahi ona mtu anaongea mpaka unaona mpaka nikasema na anakaaje? Yaani ana pepe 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 mpaka, yani hiyo ni kukosa Roho Mtakatifu. Lakini tukiwa na Roho wa Mungu, wapendwa, tukiwa na Roho wa Mungu, kanisa la Mungu litasonga mbali. Bwana Yesu asifiwe. Word Mission, kanisa la Word Mission, tukiwa na Roho wa Kristo, tuwe na Roho Mtakatifu, tutasonga mbali maili nne hii, tutaenda mbali, tutaona mbali kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu watatambua ya kwamba, mataifa watajua ya kwamba hilo kanisa ni la Kipentekosti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikisikia watu wakisema wanaona ni kama labda sisi tunaombanga wakati huu ni kwa vile bado ndio tunaanza, ndio tunaamuka. Lakini Mungu akiwa pamoja na sisi, tutaendelea kukua wapya siku zote. Mungu ataendelea kuturenew kila wakati.
Amen.
Maana tuko na Roho Mtakatifu. Wakingoja tupungue ndio tunazidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtoto akizaliwa lazima atambae, lazima atembee, lazima aongee, lazima aende shule. Na hata sisi Word Mission mpaka Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka Yesu arudi, tukitembea mpaka tuende university, mpaka tuhitimu, mpaka tuendelee, hatusipungue kwa neno lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu ako katikati yetu. Mpaka waseme hao watu, hilo kanisa, mtumishi wa hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tutaanza kwa kitabu cha Yohana haraka haraka 14 mstari wa 16 mpaka 17. 14. Inasema hivi: nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiendelea mstari wa 18 anasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni msaidizi katika mambo yale yote. Iwe ni kwa barasa mahali, Yesu Kristo anasema msikuwe na haraka ya kuongea, maana mtapewa wakati wenu wa kuongea. Maana si ninyi mnaosema, bali ni Roho wa Baba yenu aliye mbinguni. Roho wa Mungu ako ndani yetu. Na ile kitu utakayoongea, utakiongea kwa mamlaka ya Mungu. Wewe Mkristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia haiongei juu ya watu ambao hawajaokoka. Inaongea kwa sisi wenye tuko hapa, sisi wenye tuko ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe mwenye unaitwa tu Mkristo, ndio Biblia inaongea juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu utakayoiongea, hautaongea kwa shauri lako, hautaongea kwa nguvu zako, bali Utaongea kupitia Roho wa Mungu ambaye ako ndani yako. Maana Roho wa Mungu akiwa ndani yako, yeye ndiye ataongea, na ataongea kwa mamlaka fulani, mamlaka yake yeye mwenyewe. Na wakati utakapotamka lile neno, ninakuambia hivi, kila mtu atabaki kama ameshtuka kwa moyo wake na anajiuliza maswali na anasema hiyo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati unaongea wanakusikia, wanasema hayo maneno ni maneno ya ukweli mtupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu wa Mungu anaongea, Roho Mtakatifu ananena, Roho Mtakatifu anakupigania, Roho Mtakatifu anakulinda wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kila wakati tunataka Roho Mtakatifu awe ndani yetu, mpaka tuwe watu ambaye tunapenda tena kujitakasa ndani ya mioyo yetu ili asiweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana akiondoka unabaki bure na unashindwa na vita na utashindwa na safari hii ya wokovu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakushika mkono mpaka mwisho wa dari, mpaka milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungue tena Yohana 10 na hapo hapo Yohana 14 mstari wa 26. 26. 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba anawapelekea kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Atatukumbusha mambo yale ambaye alituambia, atatukumbusha mambo yale ambaye yamepita. Anatuambia leo mambo yenye iko leo, atatuambia mambo yenye iko kesho. Maana yeye ni nuru kwetu, yeye ni taa, yeye ni jana, yeye ni leo, yeye ni kesho. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Anasema huyo Roho wa Baba ambaye Baba anatupatia kwa jina la Yesu Kristo, huyo Roho atatukumbusha, atatuambia mambo yenye inakuja kesho kutwa, atatuambia mambo yenye iko leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo msaidizi wa kweli, huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaitwa Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndio nimesema ya kwamba tunataka asidi kukaa ndani yetu, tukue watu ambaye tunajitakasa kila wakati ili aendelee kukaa ndani yetu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tusome tena Yohana 15 mstari wa 26. 15:26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanyi pia mtanishuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mumekuwapo pamoja nami. Haleluya.
Amen.
Huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli ambaye Baba, ambaye Yesu Kristo anatuletea kwa jina la Baba yake, ambaye Yesu Kristo anatupa, na ni yeye mwenyewe ndiye Roho Mtakatifu, atatushuhudia mambo yote.
Atatufundisha mambo yote. Na anasema Yesu Kristo anasema ya kwamba huyu Roho Mtakatifu atamshuhudia, anamshuhudia ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tumesoma anasema ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anakaa kwetu sisi, ambaye ulimwengu haiwezi kumtambua, lakini sisi tunamtambua, maana huyu Roho Mtakatifu anamshuhudia huyu Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu, anashuhudia huyu Yesu Kristo ndani ya kanisa, anashuhudia huyu Yesu Kristo kwa mataifa, ili wa mataifa ama wa ulimwengu wapate kujua kwamba Baba Yesu alitumwa kuja kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitumwa kuja tuokoe, ili sisi tuweze kujua kwamba Yesu yuko na anatenda. Hakika Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anashuhudia Roho Mtakatifu, anashuhudia Yesu ndani ya mioyo zetu, nasi pia tunamshuhudia Yesu Kristo, maana tangu mwanzo amekuwa pamoja na sisi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba nanyi pia mtanishuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mumekuwapo pamoja nami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshuhudia huyu Mungu, maana wewe tangu uokoke lazima umeona mabadiliko mbili tatu katika maisha yako, ya kwamba huyu Yesu kweli, kumbe Yesu wako. Na ni kwa nini watu hawataki kumpokea? Mimi nilipookoka nilitamani, nilikuwa nikikaa hivi natamani watu wote waokoke. Ni kwa sababu huyu Roho wa Mungu alikuwa ameingia ndani yangu, Yesu naye anafanya kazi ndani yangu. Kwa hivyo mimi ninajua kwamba nilikuwa nashuhudia huyu Yesu ya kwamba kumbe Yesu yuko na anaokoa, kumbe Yesu yuko kweli. Na kwa nini watu hawataki kuokoka? Sasa natamani kila mtu akuwe ameokoka. Nashangaa watu wanangoja nini? Kwani hawajui Yesu yuko? Ni kwa vile sasa Yesu kweli, wapendwa, vijana wenye wako hapa, kweli ninajua wokovu wa vijana. Saa zingine mnaokoka, mnafika pale umewekwa marika. Lakini ningependa kukuambia kwamba nimeona vijana wadogo wakimtumikia Mungu. Kama ukisimama vizuri, hiyo maisha yote unayoyataka utayapata, na utayapata kwa neno la Mungu. Mjue vile tunaishi hivi, tunaishi ndani ya neno. Hakuna kitu chenye unafanya kigeni. Hayo mambo yalikuwepo tu, yako hapa. Lakini ni vizuri kama ungesimama na huyu Mungu, maisha yako yangeenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjiangalie sana. Usipoteze wakati wako. Usipoteze nafasi yako wakati wa ujanani mwako. Mkipokea huyu Mungu, mtajua njia zenu vile zinaenda. Na utajua maisha yako ya mwisho huko mbele itaenda namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu hawezi kukuacha na hawezi kukuaibisha wewe mwenye unaomba. Haleluya.
Amen.
Hata tuaibisha, mjue hivyo. Hata kama unapitia ya aina gani, Mungu huyu tunayemuomba hawezi kutuaibisha. Haleluya. Hata tuaibisha hata siku moja hivi. Hawezi kutuacha huyu Roho wa Mungu. Anatushika mkono mchana na usiku. Tuamukapo, tutembeapo, tuko pamoja na yeye. Na wakati unapopiga magoti yako ukimuomba, hawezi kukuacha kwa neno lolote. Haleluya.
Amen.
Atakuwa pamoja na wewe na atachunga maisha yako. Wewe chenye unafanya ni kumpenda. Haleluya. Penda Mungu. Pendeni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninataka mpende Mungu, mkae vizuri na Mungu. Hata kama ni ndoa, Mungu atawapea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua maisha ya kila mmoja. Haleluya. Mungu ataandaa maisha yako. Hawezi kukuacha wakati unamtafuta.
uingie maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na mwenzako, mwambie ni vizuri tukae na huyu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kukiwa neno ngumu, unaona inakushinda, tafuta pastor, muongee na yeye akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Akikuombea unatoka hapo unaona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kweli labda wakati mwingine mimi nimeokoka ningali kama ningali kijana, na ndio maana ninasema najua wokovu wa vijana unakuwa na milima mingi sana. Lakini maisha yangu ilianza kubadilika nilipoanza kuingia mwaka 30. Ninasikia kumaanisha, na niliendelea kumaanisha, nikaendelea, na ndio mnaona nikafika mahali mnafika. Paulo anasema hajafika lakini anaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, shikeni Mungu, maana wakati huu shetani anapotoza vijana. Shikeni Mungu, atawaokoa kwa mambo mengi huko nje. Mungu atawaepusha. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata shetani angekusukuma ukutane na magonjwa, Roho wa Mungu yule ako na wewe anakuepusha. Anakuambia, mtoto wangu, unakanyaga mahali pabaya, toka hapo, epuka. Na unaepuka huo mtego mchafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni Mungu. Na sisi wote tutamani kukaa na Roho Mtakatifu, maana Roho wa Mungu ndio msaidizi kwa kila jambo. Uwe ndani ya nyumba yako, ndani ya ndoa, uwe yani mahali pale kwa kazi, wewe utakuwa yani wewe ndio nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vikundi vingi kule nje ambao unaweza kuingia kwa hiyo kikundi na kinakupoteza, hata kama wewe ni mtu mzima. Tunapenda kusingizia watoto wa shule ya kwamba kwa shule mtoto wangu alienda kwa shule tu vizuri, lakini aliporudi mtoto amebadilika. Hata sisi watu wakubwa, usipochunga ile kikundi umeingia, unapotea tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa hilo neno. Tutaendelea nayo, hatujamaliza, ni mrefu sana kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ninashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tuamini, tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya mafundisho ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunakuinua Jehova. Tunakuomba usaidie Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Roho Mtakatifu utuongoze milele, utupiganie na kutupa ushindi. Sisi kanisa ambaye tuko hapa maili 4, Baba tunakuhitaji ili tuweze kupata ushindi huu, ili tuweze kupata ushindi, ili tuweze Bwana kupigana hii vita na tufike mahali pale Bwana unataka tufike. Mungu, tuweze kupigana na kuleta ushindi wa ajabu katika hii maili 4. Tunakuomba Mungu usituache. Tunakuomba Mungu usituache peke yetu, maana tukibaki peke yetu Baba tunashindwa, hatutaweza kupigana. Tukiwa pamoja na wewe Roho Mtakatifu tutaweza hii vita na tutaona ushindi. Asante Mungu wetu, asante kwa siku ya leo, asante kwa somo hili Baba. Tunaomba Roho Mtakatifu uzidi kukaa nasi, uinuliwe milele na milele. Kwa jina lako takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.